Jambo, hiki ni kipindi cha Neno na ni mimi hapa Pamela Omodo ambaye ninakukaribisha kwenye hiki kipindi cha leo. Hebu kwanza tuusikize wimbo ufuatao, kisha mchungaji Jeffrey Wanjala Munialo atuletee neno. Karibu.
Natumai kuwa neema ya Mungu imekuwa pamoja nawe kukuwezesha katika hayo yaliyo mapenzi yake. Furaha yangu ni kufahamu kwamba Mungu atupendaye amejifunua kwetu kwa njia iliyo wazi kabisa, kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo. Hii ni kwa njia hiyo pia ya maandiko matakatifu. Basi karibu kwenye somo letu la leo linalotoka kwenye sura ya 14 aya ya 7 hadi ile aya ya 31 kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu. Kwenye somo letu lililopita tulifahamu mambo makuu sana kumuhusu Bwana wetu. Yote hayo ilikuwa baada ya Tomaso kumuuliza Bwana kule aendako. Bwana alimjibu na kumwambia kwamba yeye ndiye njia na kweli na uzima, wala hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba ila kwa yeye. Maneno hayo ni himizo kwa kila mmoja wetu, kwani twapata ufahamu kuwa njia tuliyoifuatia ni sawa kabisa, nasi tutafika salama mikononi mwa Yesu. Baada ya Tomaso kujibiwa na Bwana, neno latuambia hivi kwenye aya ya 7 na hiyo aya ya 8: kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Rafiki msikilizaji, Filipo alikuwa mtu mpole asiye mwenye maneno mengi kama alivyokuwa Petro. Jina lake la Kiyunani limewafanya wengi kufikiri alikuwa Myunani, ila kuna uwezekano awe Myahudi na jina lake liwe la Kiyunani. Mtu huyu alikuwa wa kipekee, kwani kila mara jina lake linapotajwa alikuwa akimleta mtu kwa Bwana. Yeye ndiye alimleta Nathanieli kwa Bwana, huku Nathanieli akiwa mtu mwenye vichekesho. Wale wa Yunani walimwendea Filipo walipotaka kumwona Yesu, na sasa adhihirisha shauku kuu ya moyo wake ambayo wengi katika Biblia walitamani sana, nayo ni kumwona Baba. Je, shauku kuu moyoni mwako ni ipi? Habari gani kusudi la maisha yako? Wataka kuwa tajiri au wataka kujitenezea jina? Au wataka kuwaelimisha wanao na kuwalea wawe na nidhamu maishani? Najua kwamba malengo maishani yaweza kuwa tofauti tena yanayostahili, ila kusudi kuu sana kwetu ni hili alilonena Filipo, Bwana, tuonyeshe Baba. Kwenye aya ya 9 neno la Mungu latuambia hivi: Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Filipo alifahamu kutoka kwenye Agano la Kale ya kuwa Musa aliuona utukufu wa Mungu na Isaya nabii akaona maono ya utukufu wake Mungu. Ombi la Filipo kwa Bwana na jibu alilopata haikuwa kumkemea, maana Filipo hakuuona utukufu wa Mungu kama vile Musa na Isaya walivyouona. Lakini alikuwa ameyaona matendo yake Kristo na kusikiliza maneno yake. Lolote alilotamani kuona, hilo aliliona katika Yesu Kristo. Yeye alikuwa amemwona Mungu. Katika Kristo, msikilizaji, kuna ufunuo kumuhusu Mungu kuliko penginepo kwenye Agano la Kale. Filipo alikuwa na ufunuo mkuu wa Mungu, maana alimwona huyo Mungu aliyetwaa mwili au alidhihirishwa katika mwili. Alikaa naye, akala naye na kuzungumza naye kwa miaka 3. Kumbuka, mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 3 asema kwamba Yesu ndiye mng'ao wa utukufu wake Mungu na chapa ya nafsi yake. Ni kwa msingi huo ndiposa awaambia wanafunzi kwamba huyo aliyemwona yeye amemwona Baba. Manake ni kwamba walikuwa wakiona nguvu zake Mungu na jinsi Mungu alivyo katika hali yake kwa kumwona Yesu katika kila alichotenda. Yote waliotaka kuona katika Baba waliyaona katika Yesu Kristo. Tuambiwa kwenye sura ya 4 aya 24 ya kuwa Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tena hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Hayo ni kwa mujibu wa sura ya kwanza aya ya 18 kwenye kitabu hiki cha Injili ya Yohana Mtakatifu. Ni huyo Yesu ndiye tutamwona daima milele tutakapokuwa pamoja naye. Kwa hivyo lengo la wote wamwaminio na wampendao ni kumjua zaidi maishani. Yesu aendelea kunena na wale wanafunzi huku akiendelea kumjibu Filipo kwa kumwambia hivi kwenye aya ya 10: husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Kwa maneno haya Yesu awaelekeza wanafunzi kwa ushuhuda wa kazi alizotenda na maneno yake. Yeye na Mungu Baba ni moja. Hakuna siku ambapo neno la Kristo lilikuwa tofauti na tendo lake. Daima matendo yake yaliambatana na neno lake. Shida kuu kwetu ni kutenda kama alivyotenda Bwana. Twaweza kunena maneno makubwa, ila tunapohitajika kutoa hesabu yake, mara nyingi tutakanusha kuwa tuliyanena hayo. Maisha yetu si makamilifu. Kwa sababu hii ni lazima kila muumini kuwa na wakati wa kuungama dhambi zake mbele za Mungu. Kama tulivyoona kwenye sura ya 13 ya kitabu hiki, Bwana Yesu alisema kuwa ni lazima kutawadha miguu yetu ili tuwe na ushirika naye. Waumini wengi wamepoteza ushirika wao na Mungu kwa sababu wadhani kuwa wao wamekamilika mbele zake, ila wayanenayo na yale wanayotenda ni kinyume kabisa na neno hili la Mungu. Ni lazima kuikiri hali kama hiyo mbele zake Mungu. Unaposoma maandiko, jambo moja lililo wazi ni kwamba Bwana wetu hakutenda lolote kutokana na mawazo au nia yake. Kila mara alisema kwamba maneno aliyonena hayakuwa yake, bali yalikuwa ya Baba, na kazi alizotenda ni Baba aliye ndani yake aliyezitenda. Aliponena ilikuwa ni kwa mapenzi ya Baba, na lolote alilotenda vivyo. Kwa hiyo amwambia Filipo na wote waliokuwepo katika chumba kile ya kuwa alipomsikiliza akinena, alikuwa akiisikia sauti yake Baba, na kazi alizomwona akitenda ni Baba aliyekuwa ndani yake akitenda kazi hizo. Yesu aendelea kuhutubu akiwaambia hivi kwenye aya ya 11: mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Yesu kulingana na maneno haya aliwataka wanafunzi waamini kuwa yeye ndiye, kwa kiwango cha kuwaambia waamini kwa sababu ya kazi alizozitenda. Kazi hizo ni ushuhuda kumuhusu yeye na pia kuhusu hilo alilokuwa akinena kwalo. Kwenye aya ya 12 aendelea kusema hivi: Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi nenda kwa Baba. Bwana wetu alipokuwa hapa duniani alifanya kazi nyingi sana, tena za miujiza. Hawa alionena nao walitenda kazi kama zile, waliwaponya wagonjwa na kufufua wafu. Ila Yesu asema kuwa kazi kubwa kuliko hizi watazifanya hao wamwaminio. Je, kazi hizo ni zipi? Simoni Petro aliyemkana usiku huo aliyokamatwa alihubiri kwenye siku kuu ya Pentekoste, na watu 5,000 wakatubu na kumrudia Mungu kwa kumwamini Kristo. Nami napenda ufahamu kwamba kumhubiri mtu naye amwamini Kristo ni kazi kubwa kuliko linginelo unaloweza kufikiri. Au wafikiri vipi, msikilizaji? Ni lipi lililo bora, kuponya miili au kuponya nafsi za wanadamu? Bwana wetu alipokuwa hapa duniani aliwafufua watu, lakini ametupa heshima ya kuwahubiri watu ili wakimwamini wapate uzima wa milele. Hakuna jambo lingine bora kuliko kuwaleta watu kwa Kristo ili wapatanishwe na Mungu. Yesu aendelea leo hii kufanya kazi ya Baba kwa kuwatumia waumini. Yesu anapotuagiza kuwahubiri watu, hiyo ni kazi kubwa sana. Uhusiano wa Yesu na Mungu waonekana jinsi ulivyo wa kipekee. Hii ni kutokana na jinsi alivyomwita Mungu kuwa Baba zaidi ya mara 20 kwenye sehemu hii ya maandiko. Tuendelee basi, ndugu msikilizaji, tuone kwenye aya hiyo ya 13 na 14 neno la tuambia nini. Hebu sikiliza. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Kazi hizo kubwa, msikilizaji, Yesu asema kuwa ni matokeo ya maombi. Maombi yamepuuzwa sana katika siku zetu, ndiposa hatuoni yale tunayoyatamani, yani Mungu akitenda kazi miongoni mwetu. Badala yake, Sehemu hii ya maandiko ndiyo watu wameichukulia maanani kwamba lolote waombalo hilo Mungu atalijibu. Lakini maombi yao hukosa kujibiwa kwa sababu hawafuatilii kuelewa hayo yaliyoko kwenye maandiko, kama vile twasoma kwenye aya ya 15 inayosema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Tunapotazama kwa umakini aya hizi tatu, twafaa kujiuliza swali hili: je, ina maana ya nini kuomba katika jina la Yesu? Kuomba katika jina lake ni kusimama kwa niaba yake. Kwa lugha nyingine, umejitambulisha naye Kristo katika kila hali na kusimama mbele za Mungu kwa msingi wa uhusiano wako na Yesu Kristo. Hatuna njia ya kuwa mbele ya Mungu ila kwa msingi huo. Ndiposa yeye ayasikia maombi yetu katika jina la Kristo. Kwa hivyo, kuomba katika jina lake ina maana ya kutenda kila jambo kwa utukufu wake. Ni maombi yatakayomtukuza Mungu katika mwana ndiyo yatajibiwa pekee. Pia twahitaji ufahamu huu kwamba ili maombi yetu yajibiwe ni lazima tuwe watiifu kwake Bwana. Ahadi ya kujibiwa maombi ni kwa hao wampendao, upendo huo ukishuhudiwa kwa kumtii na kuzishika amri zake. Mkristo asiye na nidhamu hawezi kusema kuwa ampenda Bwana Yesu Kristo. Je, mwenzangu, katika sehemu hiyo ya kumtii Bwana waambaa vipi? Ni lazima kujua kwamba utii kwa Bwana ni dhihirisho la pendo letu kwake, na ahadi ya kujibiwa maombi ni kwa hao wampendao. Aendelea kusema hivi kwenye aya ya 16 na ile aya ya 17: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Hii ni kweli ya kipekee hata katika kizazi chetu. Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwepo hapa ulimwenguni kabla ya siku ya Pentekoste, lakini kwenye siku hiyo alifanya maskani yake katika waumini. Hilo ndilo lilikuwa jambo jipya. Maandiko hayo yatufahamisha kuwa yeye ni Roho Mtakatifu, ila ana majina mengine. Yeye ndiye mfariji, yani huyo ajaye kuwa pamoja nasi, naye ni mwenye uwezo na atakaa nasi hata milele. Huyo Roho ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa muumini, Roho wa Mungu huyachukua maandiko na kumfunulia, bali kwa asiye muumini ni sharti amwamini Yesu kwanza, ndipo apate kuwa na uhusiano na Roho wake Mungu kama vile maandiko yanavyotuambia. Kwa muumini, Roho wa Mungu huyachukua maandiko na kumfunulia, bali kwa asiye muumini ni sharti amwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wake kwanza. Mtu wa ulimwengu au asiye muumini hawezi kumwona, kwa kuwa aonekana tu na kuabudiwa katika roho na kweli. Aonekana kwa hilo jicho la kiroho. Kwa msingi huo, ni kwa Roho wa Mungu tu ndipo sikio na macho yaweza kufunguliwa ili kulielewa neno lake. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu atuongozaye katika kweli yote. Pasipo yeye, Biblia yafanyika kama kitabu chochote cha historia. Yeye ndiye atufunza kweli iliyoko katika Biblia. Kwa hivyo, msikilizaji, unapomwona mtu akinena mambo usiyoyaelewa na kudai kuwa yatoka kwenye Biblia, unalohitaji kujua ni hili: je, mtu huyo amemwamini Yesu kuwa Bwana wake? Iwapo si hivyo, basi usisumbuke na lolote anenalo. Yesu asema huyo Roho Mtakatifu aliyekuwapo katika ulimwengu sasa atakaa ndani ya hao wanaomwamini. Aongezea kwa kusema hivi kwenye aya ya 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kristo, kulingana na andiko hili, twaona kuwa aliwajali walio wake, wala hakutaka kuondoka hali hajawaambia litakalotendeka. Asema kuwa hatawaacha yatima, bali atakuja kwao tena. Hilo atatenda kwa nafsi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ni huyo watatu katika ule Utatu Mtakatifu wa Mungu, naye ni moja na Yesu. Kwenye aya ya 19 na ile ya 20, neno la Mungu liendelea kutujulisha haya: siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Je, msikilizaji, siku hii ambayo Kristo anena kwayo ni ipi? Siku hii ilianza wakati huo wa Pentekoste. Kwa lugha nyingine, ni siku hii tuliyomo sasa. Katika maneno aliyonena Kristo kwenye sehemu hii, twapata kati ya hayo yaliyo ya kipekee. Asema kwamba Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Licha ya maneno haya kuonekana kuwa rahisi kwa kiwango cha mtoto mdogo kuelewa, kina chake msikilizaji, si jambo tuwezalo kuelewa. Kwa kusema kuwa sisi tu ndani yake, ina maana ya wokovu aliyotutenda. Mtu anapomwamini Kristo, basi Kristo huwa ndani yake. Ndiposa Mtume Petro asema kuwa twaokolewa kwa ubatizo. Ubatizo una maana ya kujitambulisha na Kristo. Mungu anapoutazama ulimwengu, awaona watu wa aina mbili, hao walio katika Kristo na wasio katika Kristo. Ni lazima uwe ndani ya Kristo kwa imani au ungali katika dhambi zako. Iwapo u katika Kristo, Mungu akuona katika Kristo na haki ya Kristo yafanyika kuwa yako. Wewe wasimama mbele zake ukiwa mkamilifu na wa kukubalika kwake Mungu. Kisha kwa kusema nami ndani yenu, ina maana ya utakaso tuupatao katika Kristo. Basi msikilizaji, huyo ndiye Mkristo anayeishi hapa ulimwenguni. Je, Kristo aishi ndani yako? Mtume Paulo ashuhudia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 akisema hivi kwa habari zake: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tumaini langu ni kwamba msikilizaji, ushuhuda huu wa Paulo ndio utakuwa wako unapoendelea kujitoa kwa Bwana. Tugeukie aya ya 21 inayotwambia yafuatayo: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Rafiki yangu, sawa na maandiko yasemavyo, ni vyema kutonena au kusema kuwa wampenda Yesu Kristo na huku wewe ni muasi, haumtii. Yesu atajidhihirisha tu kwa yule ampendaye. Anaponena kuwa atajidhihirisha, ni vyema ufahamu kuwa atafanya hivyo kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, ambaye alinena kuwa atayachukua yaliyo yake na kutuonyesha sisi. Sasa hivi afanya hivyo kwa njia ya hili neno lake. Naam, Yesu ajidhihirisha kwetu katika maandiko haya. Kisha kwenye aya ya 22 neno la Mungu latuambia haya: Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Kulingana na swali hili la Yuda, ni kana kwamba alikuwa akisema hivi: Bwana, ni vyema kuwepo hapa na kuyasikia yote utuambiayo, lakini habari gani ulimwengu? Je, umeusahau? Bila shaka msikilizaji, hapa twaona roho ya umishonari katika mtume huyu. Bwana Yesu alijibu swali hilo kwenye sehemu inayosalia ya sura hii. Asema hivi kwenye aya ile ya 23 na 24. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Rafiki yangu, ulimwengu utafahamu habari za Kristo kwa ushuhuda wetu unaotokana na utii wetu kwake. Ninenapo habari ya ushuhuda, sina maana ya ushuhuda wa mdomo, maana huo unafaa, lakini haijumulishi yote yanayohitajika katika ushuhuda. La muhimu ni pendo letu kwa Bwana litokanalo na utii wetu kwake. Fanya tathmini ya jinsi pendo lako kwa Bwana lilivyo, kwa kuwa hilo ndilo jambo la muhimu sana. Aya ya 25 na ile ya 26 zasema hivi: hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Katika kila hali, Yesu hakuwa ameusahau ulimwengu, maana alikuwa akiufikiria sana. Bwana aliwaita wanafunzi wake kwenye chumba hicho cha juu kusudi awanenee kweli watakayoitoa kwa ulimwengu wote kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapakuwepo na njia nyingine ya kweli hii kuufikia ulimwengu isipokuwa kwa watu hawa. Hili twaliona sasa, maana Yohana Mtume aliandika injili hii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nasi twaipokea. Yesu aliwaahidi kwamba Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu wao, nalo hilo twaliona moja kwa moja kama ilivyo kwenye maandiko haya. Tunapogeukia aya ya 27, neno la Mungu laendelea kutuambia hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Maneno haya, ndugu msikilizaji, yaturejesha hadi mwanzo wa sura hii ya 14. Hii ni kwa habari ya neno la mwisho la faraja kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wale wanafunzi na pia kwetu sisi. Elewa kwamba amani anenayo kuhusu si ile itokanayo kwa kupokea masamaha ya dhambi. Amani hii ni ya ajabu na yenye utukufu anayowapatia hao wanaojitoa kwake kikamilifu. Ni amani ya nia na moyo kwa hao waliomo katika mapenzi ya Mungu. Kwenye aya ya 28 hadi 31, sura hii yamalizia kwa maneno haya: mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu. Yesu kwa maneno haya awahimiza wanafunzi wafurahi, kwa kuwa atakapoondoka baraka ya ajabu itamiminwa kwao. Bwana Yesu Kristo alikuwa arudi kwa Baba, kisha amtume Roho Mtakatifu aliyemfariji. Aliwafahamisha wakati huo kwamba hata nena zaidi wala kutembea nao, maana muda usio mrefu alikamatwa nao wanafunzi wakatawanyika. Rafiki, umuhimu wa maneno haya hayajapungua hata kidogo, kwani leo hii tunaye Roho Mtakatifu, naye ndiye tegemeo letu katika kila hali, maana yunasi kutuongoza na kutuelekeza katika kweli ya Kristo. Hebu natuombe. Nakushukuru ewe Mungu uliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya muda uliotupa kusudi tupate kuyasikia maneno yako ambayo ni uzima wetu. Naomba kwa ajili ya ndugu yangu msikilizaji, ya kuwa kutokana na haya tuliyojifunza leo hii, Bwana utamwezesha kwa Roho wako Mtakatifu apate kuenenda kama vile maandiko yako yanavyomwagiza, kama vile maandiko yako yanavyotuagiza, apate kuenenda kama vile maandiko yako yanavyotuagiza, na hivyo Mungu wetu upate kutukuzwa katika Kristo. Najua kwamba hili utamtendea, maana nimeliomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ndugu yangu, baraka kwa hakika tumezipokea leo hii kutoka kwenye neno lake Mungu. Linalosalia ni wewe kuangalia maisha yako na kujiuliza iwapo waenenda kama vile maandiko yanavyokuagiza au waenenda vingine. Naamini kwamba utakapofanya linalokustahili, wewe utaendelea kutembea na Bwana, na zaidi ya yote utapendwa naye Kristo na kupendwa na Bwana, na mengi yatatendeka kutokana na ushirika huo wako naye. Na kwa hayo tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Na hilo ndilo neno la Bwana, na ninatumai umebarikiwa. Hatuchoki kuyapokea maoni yako kuhusu kipindi hiki. Waweza pia kututumia maswali uliyonayo ya kiroho au ya kipindi cha Neno. Tumia anwani ifuatayo: kwa mtayarishi kipindi cha Neno, Trans World Radio, sanduku la posta ni 21514, kisha uandike code namba ambayo ni 00505 Nairobi, Kenya. Pia waweza kutuandikia hundi au mani oda kwa Transworld Radio, kisha uitume kupitia anwani niliyokupa. Hii itatuwezesha kukiendeleza kipindi cha Neno, na nakuhakikishia kwamba Mungu atakubariki. Mimi ni mwenyeji wako Dada Pamela Umodo, na Neno litaendelea.